Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna ndoto tano kwamba Mungu atakulisha na kukunywesha kirahisi, ila wewe hujajua. Kumbuka maandiko anasema kwamba msijisumbue nini mtakula na nini mtavaa, kwa sababu Mungu wa mbinguni anajua unahitaji hayo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anakwambia, ananena na sisi kupitia ndoto na maono. Kwa hiyo kila anachotuonesha jua amesha kitenda, sisi ni ishu ya kuamini na kuanza kukiishi na kitatimia. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 12:6 anakwambia akiwepo nabii miongoni mwenu na mimi nitanena naye kupitia ndoto. Kwa hiyo ukiona una ndoto sana, unaota ndoto nyingi, kuna possibility kubwa ya kuwa wewe una kipawa cha kinabii. Sasa nataka nikuambie, unapoota ndoto hizi au unapoona maono haya matano, jua si kawaida. Mungu anataka akulishe na kukunywesha, akuinue na kukufanikisha kirahisi. Ndoto ya kwanza, unaposhangaa mwamba unachongeka na unaanza kutoa maji. Ukikumbuka vizuri kwenye kitabu cha Kutoka pale Musa wakiwa jangwani wameshikwa na kiu, Mungu akamwambia Musa, nenda uambie mwamba wa Meriba ukatoe maji. Lakini Musa aliasi akaenda akaupiga na fimbo mara mbili. Ndio maana Musa hakuweza kuja kufika kwenye nchi ya Kanaani. Kwa hiyo sasa unapoona mwamba unatoa maji, na maana mwamba huwa ni Yesu. Ndio maana akasema, je, mimi ni mwamba, mimi ni jiwe kula pembeni. Kwa hiyo unapoona mwamba unatoa maji, na maana Yesu anaachilia baraka, anaachilia uhai, anaachilia neema. Ndio yule mama Msamaria alivyoambiwa na Yesu kwamba ukinichukua mimi utapata maji yaliyo hai na hautoona kiu tena. Kwa hapo Mungu anakuonesha kwamba hautoona kiu tena kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma na kwenye maisha, ya maana utaanza kustawi na kuwa nyota kirahisi. Lakini ndoto ya pili, unapoota bustani imestawi sana na ukijani unaendelea. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 27, naona mimi ni mchungaji wangu, si wewe ni mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu. Ina maana kwenye majani mabichi unilaza. Kwa hiyo ukiona kitu chochote kimestawi, ina maana ni ishara ya baraka. Ndio maana pia ukifuatilia vizuri kwenye kitabu ukifuatilia vizuri tu kwenye kitabu cha Zaburi ya kwanza, anakuambia mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji, majani yake hayawezi yakanyauka na unastawi na kuzaa matunda yake kwa majira yake. Kwa hiyo hii inakuonesha kwamba unapoona ukijani, jua ni ishara ya baraka, neema, kustawi, kuwa nyota, kutembea katika baraka. Kama ni ndoa itastawi, ni biashara zitastawi, ni mafanikio yatastawi, ni chochote utakachokigusa kitastawi. Lakini cha tatu, ndoto unashangaa unacheka au una furaha ndotoni. Kuwa na kicheko na kuwa na furaha ndotoni ina maana ni ishara ya baraka. Ndio maana kipindi kile Yohana anazaliwa, Mungu atasema kwamba kicheko kimewapata wakina Zekaria, na hapo mtoto huyu atakuwa ni baraka na kicheko kwa watu wote. Kwa hiyo hapo inaonyesha kicheko ni ishara ya furaha, amani, upendo, mafanikio na baraka za Mungu na amani ya Kristo kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya nne, unapoota unaimba na kumtukuza Mungu au unaimba nyimbo za sifa, ni ishara ya kumtukuza, kumwinua, kumwadhimisha na kuanza kupokea kwa Bwana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 100 anakuambia ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Unapoona unaingia nywani mwa Bwana kwa kusifu, ina maana unafungua milango, makomeo ya gereza yanafunguka. Ndio maana Paulo na Sila walipoanza kumtukuza Mungu, hakika na kupa uhakika, makomeo ya gereza yote yalifunguka, neema ikatokea, wakaweza kutoka kifungoni. Na wewe unapoona hivyo, ina maana ni kipindi Mungu yupo anakufungua, anakutoa kwenye majanga, anakutoa kwenye mateso, anatengeneza furaha na amani. Ndio maana maandiko yanasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini ndoto ya tano, unapoona nuru. Je, ulikuwa unatembea njiani kuna giza, ghafla nuru ikatokea? Au ulikuwa uko sehemu ukaona mwanga mkali unakumulika ndotoni? Ukisoma kitabu cha Yohana Sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 anakuambia kwamba ndani ya hiyo neno ndimo ulimokuwemo uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 60 kuanzia mstari wa kwanza anakuambia inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Lakini pia kitabu cha Mwanzo kinaonesha wazi wazi kwamba nuru ilitulia juu, roho ilitulia juu ya maji. Mungu akaweza kutenga mchana ukawa ni nuru, ukaweza kuangazia watu. Lakini pia ukifuatia kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu alikuwa akiwaongoza kwa kijiti cha moto na nuru wakati wa usiku, wana wa Israeli wakiwa wanatoka kwenye jangwa, wanatoka Misri kuelekea kwenye nchi ya Kanaani. Kwa hiyo basi lazima ufikie hatua ujue Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto na maono. Unapojua vizuri Mungu anazungumza nini, ni rahisi sana kuomba, ni rahisi sana kuchukua hatua, ni rahisi sana kujua hatima ya maisha yako inaelekea wapi, ni rahisi sana kujua wewe uko position gani na una ukaribu upi na Mungu aliyekuumba. Leo ningependa zingatia haya rafiki yangu, usije ukapuuza, kwani sauti ya Bwana ukisipoitii utapata madhara, lakini unapoitii rafiki yangu utapata neema na ukuu, na unyenyekevu wako utakufanya uwe mtu mkuu hapa duniani. Sasa unapoota ndoto hizi usipuuze, lakini pia nataka nikufundishe na nikukumbushe usiache kutuma maombi 12. Wote walioenda kwa Yesu walipona. Na unapotuma maombi kwa imani na kwa jina la Yesu, hakikisha uamini kwamba utapokea yote uliyoyaandika na Yesu atakutendea. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Kuna vitabu vingi sana juu ya mahusiano, juu ya utajiri, mafanikio, juu ya ndoto, juu ya imani, juu ya hatima, juu ya kujua wewe ni nani na umetumwa nini kufanya nini hapa duniani, ili utembee katika kusudi la Mungu na kuishi maisha yenye matokeo makubwa hapa duniani. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.